Simeon Nyachae alizaliwa mwaka wa 1932 katika eneo la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii. Babake Musa Nyandusi alikuwa chifu wakati wa utawala wa mkoloni Mwingereza.
We congratulate you today for the announcement you have made, and we join you in this journey of your second term.
Nyachae alianza elimu yake mwaka wa 1941 katika shule ya Seventh Day Adventist kabla ya kujiunga na shule ya Kereri mwaka wa 1947, na miaka miwili baadaye Nyachae akajiunga na shule ya serikali ya Kisii.
Fanya nomination. It is not me to nominate myself. Mimi nimeona watu wengine katika parties zingine, kila mtu akienda Mombasa anasema mimi nitakuwa candidate ya president.
Ajira yake ya kwanza akiipata kama karani wa wilaya mwaka wa 1954 kabla ya kutoa hatamu kama mkuu wa wilaya kabla ya Kenya kujinyakulia uhuru mwaka wa 1963. Siasa zake zikionekana kunoga mwaka wa 1992 baada ya kuingia kwenye serikali ya Rais Moi kama waziri wa kilimo na baadaye waziri wa fedha mwaka wa 1998.
The opposition leaders have also accepted the democratic choice of the people in their constituencies.
Nyachae baadaye akashikana mkono na Raila Odinga kupitia mkataba ambao ungemfanya Odinga kupigia debe Nyachae kama mgombea urais mwaka wa 2002. Odinga hata hivyo alimruka Nyachae na kupigia upatu Mwai Kibaki kwenye uchaguzi huo na kuibuka washindi. Nyachae hata hivyo hakuvunjika moyo, kwani aliwania urais katika uchaguzi huo na kuzoa kura asilimia 5.8. Rais Mwai Kibaki baadaye alimrejesha Nyachae katika baraza lake la mawaziri mwaka wa 2004, ingawaje mwanasiasa huyo alibwagwa katika chaguzi za mwaka wa 2007.
Not going to do it that way. Mwanasiasa sangine lazima aseme urongo. Mimi nilisema siwezi hiyo.
Nyachae aliaga na umri wa miaka 88, amewaacha wajane wanne na watoto zaidi ya 20. Martin Opio, K24 TV.